Naitwa Timothy Mlimuka, ni contract surveyor wa mradi huu wa ujenzi wa bandari ya mpya ya Mbambabay. Mradi huu unafadhiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa asilimia 100 na mjenzi ni kampuni ya Kichina inaitwa Xiamen Ongoing Construction Group Limited. Mradi huu umeanza tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Muda mradi kuisha ni miaka 2, unategemea kuisha tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Mradi huu utakuwa na gati ambalo linaonekanika hapo. Gati kuna majengo na miundombinu ya zimamoto, maji na usalama. Gharama za mradi ni bilioni 81. Faida za mradi ambazo zitapatikanika baada ya kuisha: moja, makao makuu ya bandari kwenye ziwa Nyasa yatahamia kutoka Kyela, ndio itakuwa makao makuu ambapo yatakuza uchumi kwa wananchi wa hapa. Faida ya pili kubwa ambayo itaunganisha korido ya Mtwara, bandari ya Mtwara, mizigo zao itapitia kwenda nchi jirani za Zambia, Malawi na lakini za Msumbiji kwa sababu jirani sana. Mizigo itasafirishwa na watu watasafiri kwa meli kutoka bandari ya Nyasa hapa kuelekea Kyela. Kwa meli hapa zitakuwa zinaweza kupaki meli mbili kwa muda mmoja. Tuna eneo la kupaki makontena, container yard lina square mita karibu 20,000, ni inatosha kabisa. Miundombinu ipo, majengo yapo ya kisasa kabisa. Majengo ya administration building ni kama one stop center kwa eneo la Nyasa, itakuwa jengo kubwa nadhani kuliko yote.
Kwa majina naitwa Stewart Josia Nombo, ni diwani wa kata hii ya Mbaha. Vile vile ni mwenyekiti wa halmashauri ya Nyasa, bandari ya Mbambabay. Na vitu ambavyo vinasafirishwa kutoka maeneo mengine kama mahindi yalikuwa yanasafirishwa kuelekea Malawi. Mazao mengi yamesafirishwa kwenye bandari ya Mbambabay kuelekea Malawi. Ukiacha hivyo, kuna chokaa ambazo zilikuwa zinachukuliwa Mtwara zinashushwa kwenye meli, zilikuwa zinasafirishwa kwenye bandari hiyo ya Mbambabay. Na hasa fursa ni barabara, sababu ile bandari bado, lakini barabara inayofanya magari makubwa yenye uzito mkubwa yaweze kuleta hiyo bidhaa na kwenda nchi jirani kama vile Malawi na Msumbiji.
Majina naitwa Andre Matias Ligola, ni mwenyekiti wa BMU ya Mbambabay. Tunaishukuru tena serikali kwa mara ya pili tumepata bandari, na bandari kishakamilika, kwanza mji utakuwa umekuwa, fursa nyingi, wafanyabiashara, mji utafunguka, meli zitakuwa nyingi, meli kubwa zitafika, tutaona vitu vingi, sisi wana Mbambabay tutafaidika. Mpaka sasa tumepata vijana wengi wameajiriwa, tuna faida nyingi, biashara zinakuwa, dagaa watu wanakula, samaki wa China saizi wananunua kwa wingi, kwa hiyo tuna fursa nyingi sana.